Jengo. Sisi tuna kero. Kero hii inatusumbua sana. Korongo limeanza muda mrefu, na katika muda mrefu viongozi walikuja mwaka jana wakatuona wakasema watalitengeneza hili korongo, lakini tumeona mwaka huu pia tunaendelea kuishi hivyo hivyo na maji yameshatufikia. Kama itanyesha mvua tena kama iliyonyesha juzi, basi nyumba zetu zote zitakuwa zimetoka.
Uharibifu tu wa mazingira huko juu, kwa sababu maji mengi huwa yanatokea maeneo ya huko wanaita Kikombo, Mjitu, mvua kubwa sana huwa zinanyesha huko. Kwa hiyo maji yanakuja kwa kasi. Kwa hiyo yanapokuja yanakuja yanafuata uelekeo wa kona hii, basi kunakuwa kuna megeka tu mpaka inafikia kwenye nyumba.
Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Hazina na pia ni mhanga wa korongo hili. Kwa kweli hili korongo limekuwa kero sana. Sasa hivi linafata kwenye makazi ya watu. Lenyewe ndio linafata makazi ya watu kutokana na uharibifu uliotokea huko juu kwenye sehemu za vyanzo vya maji huko, na watu wanalima milimani na nini, ndio kitu kinachoacha maji yanakuja mengi huko. Sasa hivi nyumba zikienda tutapata wapi nani makazi ya kukaa na watoto? Kwa hiyo tunaomba serikali ituangalie, ije ituangalie namna ya kutusaidia sisi.
Ni kitu naitwa Rukia Ali Msonga, ni mkazi wa maeneo yaliyoathirika na mvua. Ni masikitiko makubwa sana kutoa taarifa hizi kwa serikali, kwa maana kwamba hapa niliposimama ni maeneo ya maeneo yangu ya nyumba, na nyumba yangu mimi ni ploti ambayo ni surveyed, ni ploti ambayo baada ya nyumba yangu kwa kuna nyumba zingine mbili ambayo kuelekea upande wa korongo, lakini zote zilienda miaka ya nyuma na hakuna serikali ilichukua hatua ya aina yoyote. Cha kusikitisha, mpaka sasa hivi nyumba zetu sasa na sisi ambazo ziko nyumba ya tatu kutoka korongoni ambazo nyumba zilishaenda na maji. Kipi bora, miti au binadamu? Mwaka huu mvua haijanyesha, tayari hapa niliposimama ni maeneo yangu ambayo mti wakati wowote utadondoka na mvua.
Kwa majina naitwa Dickson Legazo Mahui, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Ving'hawe. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tunalalamika kuhusiana na hili korongo ambalo tayari linaelekea kuchukua nyumba za watu na nyumba zingine za watu tayari zimeshachukuliwa mpaka sasa. Lakini mimi niseme kama mwakilishi wa wananchi, jambo hili nasema kwamba serikali ilione kwa macho mawili. Kwanza moja, tayari mpaka sasa hivi nyumba za wananchi zimeshachukuliwa, na ukizingatia, ukifuatia juu ya hili korongo kwamba hili korongo ndio lililopata makazi ya watu.
Kwa mjini. Sisi tuna tatizo kubwa sana la korongo la Mpwapwa mjini ambalo linapita katikati ya mji. Lakini namna gani tufanye hili korongo? Kwa sasa sisi tunahamasisha wananchi tupande miti pembeni ya korongo, kwa sisi kama Mpwapwa. Lakini sambamba na hilo, wakubwa wa nchi hii wameshakuja kuona, alishakuja waziri wa TAMISEMI, alishakuja naibu waziri wa mazingira katika nchi hii, wakaja wakakagua na wakatuahidi kuwa wataifanyia kazi. Tushaonyesha wakubwa wengi watusaidie hili korongo. Uwezo wa halmashauri yetu ni ndogo sana, sema itamudu hilo. Na wale wananchi ambao wako pembeni pembeni ya hili korongo ni vyema wakachukua tahadhari mapema ya kuhama, lakini vinginevyo maafa yatakuja kuwa makubwa sana. Huo ndio ushauri wangu kama diwani wa kata Mpwapwa mjini.
Okay.
Pamoja na msimamizi wa mji basi watafanya kazi, lakini nami nitafuatilia.
Aha.